Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS. Utaratibu ni ule ule kwenye sehemu ya comments hapo, niambie unatazama interview hii ukiwa nchi gani ama eneo gani, lolote leo lilopo, basi make sure una share na mimi hapo kwenye sehemu ya comments. Leo niko na jamaa ambaye anaitwa Silencer Boy, ni mwanamuziki upcoming, amekuwepo kwenye game, so leo amekuja hapa SnS kwa mara ya kwanza, pengine aweze kufahamu anachokifanya which ni muziki, lakini pia uweze kumfahamu mwenyewe vizuri. Maybe unaweza kaanza kuwa shabiki yake kutokea hapa. Inakuwaje mzee?
Bwana fresh kabisa ni kama kabisa.
Kama kawa, uko vizuri eh? Kwanza hongera kwa unachokifanya kwa sababu umenitumia kazi zako, nimeona una uwezo mkubwa sana.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Yeah, umeanza muziki mwaka gani ama kipindi gani?
Mimi nimeanza muziki mwaka 2018 kitu kama hicho.
Okay.
Yeah. Nilianza safari yangu ya muziki, nakumbuka nilikuwaga niko home, ushaelewa.
Home wapi?
Ilikuwa naishi Manzese pale, sehemu moja inaitwa Gine.
Okay.
Ilikuwa naimba imba tu, unajua, ilikuwa naimba imba tu ndani, unajua. Kuna my brother fulani hivi alikuwa ni jirani tu, umeona. Alikuwa ananisikia kila siku akirudi kazini mida jioni, ananisikia kwamba naimba, unajua. Akaniambia, mdogo wangu nakusikia unafanya, lakini nimeona kama una kitu. Kama pana uwezekano jaribu kuandika ngoma moja alafu nikakupeleka sehemu ukajaribu kufanya. Nikamwambia poa, haina shida. Basi baada ya kufanya nikaandika, nilipomaliza kuandika nikamjulisha bwana Blaza ameshamaliza kuandika tayari. Akaniambia basi poa, haina noma, wewe jiandae siku fulani hivi tuelekee studio. Nakumbuka studio ilikuwa ni kwa marehemu mmoja, kwa mshikaji mmoja sasa hivi ni marehemu, anaitwa Moma. Sijui unampata. Marehemu Moma, umeona.
Hapana.
Nikaenda pale nikafanya ngoma yangu ya kwanza kabisa mwaka 2018, umeona. Nilipofanya pale Blaza akaniambia bwana usichoke, tutaendelea kufanya zaidi. Nikamwambia poa, haina shida. Nikafanya tena kazi ya pili, lakini sikubahatika kuweka katika masuala social network, mitandao. Basi jamaa aliendelea kunisupport kwa namna moja ama nyingine, lakini mshikaji pale alivyofariki kidogo nikapitia wakati mgumu, umeona, kwa sababu ndo producer ambaye alikuwa anaweza nikakaa naye tukafanya kitu na alikuwa ananisikiliza.
Alikuwa anakuelewa zaidi.
Kwa kipindi cha katikati hapo nikakaa sana kimya, mwisho wa siku ndo nikaja nikakutana na producer mmoja aitwa Eze. Nilipokutana na Eze basi ndo tukaanza kufanya kazi. Yeye alikuwa anakumbuka, alinicheki, alisikiaga kazi yangu sehemu, akasema bwana mshikaji mtanane, kama bwana mshikaji tu Silencer anapatikana wapi? Akasema, kaambiwa anapatikana Dar es Salaam. Nakumbuka jamaa alikuwa yupo Kibaha. Basi akanicheki mshikaji, tukaongea, mwisho wa siku akaniambia bwana mimi nataka nije Dar hapo, nije nianze kufanya kazi Dar es Salaam kabisa rasmi. Nikamwambia fresh na noma, wewe njoo. Akaja tukakutana, mwisho wa siku tukaanza kufanya kazi na mshikaji, umeona.
Okay.
Ya kufanya kazi kuna kule kuna kule. Mwisho wa siku akaniambia bwana haina shida, tunafanya kazi, tumefanya kazi nyingi nyingi sana. Unaonaje ukaanza kufanya kabisa rasmi kuweka YouTube nini? Maana nilikuwa nafanya kazi lakini ilikuwa siweki YouTube. Ilikuwa ni naendelea kujisikiliza zaidi mpaka nione kwamba hapa nilipofikia nimefikia sehemu ambayo hata kama nikipeleka muziki kwa Tanzania kwamba wataelewa, umeona.
Yeah. Wataelewa.
Akaniambia bwana hapo ulipofikia good kidogo, afadhali kwa ya msingi tujaribu kufungua masuala ya account na nini, tufanye muziki rasmi. Nikamwambia poa, haina shida. Basi kama hivyo safari yangu nakumbuka ilikuwa mwaka 2000 kama na 20 hivi. Ya ndo nikaanza kufanya kabisa kazi yangu ya kwanza kabisa.
Okay.
Nilifanya ilikuwa inaitwa Neria, umeona. Ilikuwa nimefanya mashup Neria. Nimefanya nikarelease fresh. Kwa bahati nzuri ngoma ilikuwa mapokezi kwenye YouTube ilikuwa nzuri. Hata kama ulijaribu kuangalia kwenye YouTube yangu ndo ngoma ambayo ina view wengi sana kuliko ngoma inakaribia views kama 200,000 hivi na kitu, umeona.
Ina namba kubwa ya.
Kwa tulivyoona vile kaona bwana naona watu wanaelewa, kwa tuendelee kufanya.
Watu wanaelewa.
Nikamwambia fresh haina shida. Kwa nikapata company na washikaji wengine, umeona. Ya mpaka tukafikia pale kama ulipoona.
Okay. Nice. So sasa hivi bado mnafanya kazi pamoja, kwa maana ndo watu ambao wanafanya nao kazi.
Yeah, ni watu ambao wananisupport kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Nimeona pia hata production kwa maana ya video, mfano mzuri ngoma yako mpya, kuna userious mkubwa sana nauona.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli.
Nani anafanya video? Budget nini, kila kitu anafanya wenyewe?
Kusema kweli kwamba katika swala la budget huwa tunakaa chini alafu nawasikiliza wao alafu wananisikiliza mimi kwamba nikishapelekea budget, umeona.
Okay.
Wanaambia bwana saa mdogo wetu umetuwekea budget lakini sisi tunaweza tukafika hapa. Na jaribu kuongezea kiasi mradi tuweze kufanya kazi.
Okay.
Nikamwambia fresh basi haina shida, mimi najikokamua kuna kule napata kiasi najazia tunafanya kazi.
Nje na muziki unafanya nini?
Nje na muziki mimi ni fundi.
Okay, fundi wa nini?
Yeah, mimi ni fundi furniture.
Ah, kwa hiyo vitanda nini mwanangu, tukitaka simu moja tu.
Yeah, si moja tu, masofa nini fresh.
Una ofisi yako ama unafanya kazi kwa mtu?
Sija bado na ofisi.
Okay.
Yeah, sija bado na ofisi, lakini plani ninazo kuwa na ofisi, sema baadaye unajua biashara ya furniture kidogo inabidi uwe na mtaji mkubwa.
Mtaji mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya kazi kwa mtu sasa hivi.
Sasa hivi nafanya kazi kwa mtu, lakini kazi ndogo ndogo zikija oda za kwangu mwenyewe napokea alafu nafanya. Yeah.
Wapi ofisi iliko?
Ofisi ipo Sinza.
Okay.
Ipo Sinza Mori pale. Yeah.
Bwana, ongea na watu vizuri, unawezekana ukapata deals hapa vitanda nini, au sio?
Yeah, ni kweli.
Jamani, msanii lakini pia ni fundi wa furnitures au vipi?
Yeah. Yeah.
Mavitanda, sofa, si ndio vitu hivyo?
Yeah, sofa, makabati, yani yeah, kila kitu ambacho ni cha ndani kinachohusiana na ndani.
Makabati. Okay.
Yeah.
Sasa. So Silencer Boy najua ni AKA ama ni nickname. Jina lako halisi ni nani?
Yeah. Jina langu halisi mimi naitwa Suleiman Athmani Sungweni. Na ni mtu wa Tanga.
Oh, okay.
Nimetokea Mkata pale.
Tanga moja hiyo.
Yeah.
Sawa. Nyumbani familia yako ni familia namna gani ama ni kijana wa namna gani humu?
Nyumbani familia yangu sio familia kwamba kimahazi kivile, ni familia tu ya kawaida.
Na yuko hapa bada?
Hapana, wazazi wangu wapo Tanga.
Tanga. Kwa hiyo ulikuja Dar wewe kiharakati zako kupambana kimaisha na nini?
Yeah, safari ya Dar ilikuwa ngumu kwa namna moja nyingine.
Ah.
Ila ndio hivyo kibishi tukadondoka Dar es Salaam.
Ilikuwaje?
Nakumbuka siku moja hiyo nilisafiri, nilielekea Muheza kwa mjomba wangu. Nilipofika Muheza pale, tunajua nini wana washikaji. Nilikuwa kuna mshikaji mmoja hivi nilikuwa rafiki yangu, umeona.
Yeah.
Sema kwa sababu niliishi naye vizuri. Basi nilikaa pale kama miezi 5 hivi, kitu kama hicho. Nakumbuka ilikuwa ni 2014. Basi nikageuka nyumbani Mkata pale maskani. Niliporudi pale maskani nilikaa bwana maza sakana, niuliza bwana vipi, umeshamaliza mambo ya shule nini, unafanyaje?
Shule umeishia level gani?
Shule sikuishia level kubwa sana, mimi nilishia form 2 pale, ila sio kama nimeferi, ila tu sikubahatika kuendelea ya kwa namna moja ama nyingine za wazazi.
Okay. Yeah. Okay.
Ya. Basi bwana mshikaji alinicheki, aliponicheki akaniambia bwana inabidi uje Dar es Salaam. Nikamwambia acha masiara bwana. Ni kweli ama uongo? Nikamwambia ya inabidi uje Dar es Salaam. Nikamwambia poa, haina shida. Kwa tunafanyaje? Akaniambia bwana,
Hapo hujawahi kanyaga kabisa da.
yani hapo sijawahi hata siku moja, naisikia tu naiona kwenye TV bro.
Okay.
Basi mwamba akaniambia bwana inabidi udondoke. Nikamwambia poa, haina noma. Basi bwana mshikaji akanushia nauli. Nakumbuka hiyo kwanza siamini, unajua zile, nikamwambia maza bwana mimi unajua naondoka kesho. Akanambia kweli? Nikamwambia mimi naondoka. Akanambia basi poa, haina noma. Mimi nakupa baraka zote mwanangu, nenda kapambane. Nikamwambia poa, haina shida mama. Basi nakumbuka hiyo ilikuwa ni kitu kama saa 11, si unajua tena safari ya kwenda sehemu ifahamu.
Alfajiri.
Yani kwamba sikulala kwanza, nakumbuka siku nikamwambia bwana bro, yani acha masiala.
Eh.
Nikamwambia ya unaona inabidi uje Dar es Salaam. Nikamwambia poa, haina noma. Basi bwana nikatoka nyumbani pale nikaja Dar. Nilipofika Dar hapo nini unajua, nakumbuka niliingia mida kama saa 8 hivi kitu kama hicho. Nilikaa stendi pale Ubungo pale, mshikaji ananiambia anakuja kunichukua. Alikuja kunichukua saa 2 usiku. Nikamwambia da babu vipi, nikahisi kama vile jamaa kanipiga changa la macho ya.
Kwa kutelekeza.
Alikuja kunichukua saa 2. Nikamwambia poa, haina noma, mradi nimeshakuwa katika mikono yako, basi mimi naamini niko sehemu salama.
Yeah. Kwa ndo maisha na harakati zikaanza sasa.
Ya maisha yakaanzia pale, japokuwa ilikuwa ilinipa wakati mgumu sana. Ya kwa sababu nilikuwa mshikaji yule aliniita nije nifanye naye kazi katika masuala ya mafenicha, lakini yeye mwenyewe alikuwa hana makazi mazuri, umeona kwamba yeye aliniita tu kama mshikaji kwa sababu kama niona niko nyumbani, umeona, na aliamini kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume kwamba nikishafika Dar es Salaam, yani kwamba akishanionyesha njia kwamba naweza nikapambana, ya japokuwa kuna mitikasi, changamoto za kuna kule kukosa makazi ya kukaa.
Okay. Mtapambana wote. Tukakomaa. Okay.
Sometimes unakuta unaweza kufika maskani, unajua tena watu wa kiume sisi, unaweza kufika maskani mtu ana mtu wake, kwa inabidi urudi mazingira ofisini, ya inabidi urudi mazingira ofisini.
Kamleta mwanamke wake. Ukalale huko huko.
Ukalale kule kule unajibanza nje, ya.
Noma hiyo. Asikwambie mtu kushare geto na mtu kitu kibaya sana ise.
Ni kweli brother.
Okay, sasa hivi una maisha yako unajitegemea mwenyewe.
Sasa hivi na maisha yangu najitegemea mwenyewe.
Yeah, nice. Kazi yako mpya na kukumbuka, si ndio?
Yeah.
Hii ni story ya imekutokea ama tu ni kwa sababu ya experience ama ni story ya kufikirika?
Hata kama naweza nikasema kwamba imenitokea, lakini Kama ilinitokea enzi hizo basi nakumbuka nilikuwa bado sikuwa akili kidogo hazikupevuka.
Okay.
Kwa hiyo sikulichukulia sana manani, ila tu kwa sababu nimeshakuwa mtu mzima kidogo najielewa. Kwa nikasema ngoja nifanye kwa sababu imeshanitokea, na nikapata idea nzuri. Nikakutana na producer nikamuelekeza, akanambia tufanye.
Okay.
Yani kitu kizuri. Basi nikaingia studio nikachora kama hivyo tukafanya.
Kwa mtu ambaye hajatazama wala kusikiliza wimbo wako na kukumbuka, umezungumza nini humo ndani?
Mimi nimezungumza masuala ya mapenzi, lakini katika kwamba nilikuwa kwamba mwanamke namjali sana, umeona, nilikuwa namjali kwa namna moja ama nyingine, lakini yeye hakuwa mzuri kwangu, umeona, amenifanyia vitu vya namna moja ama nyingine ambavyo mimi havikunipendeza. Japokuwa nilikuwa nampenda, lakini alifanya vitu tofauti na mimi jinsi nilivyofikiria. Yeah, kwamba namkumbuka kwa mazuri alionifanyia, lakini pia namkumbuka kwa mabaya alionifanyia, kwa sababu pia amenifundisha. Ina maana hata sehemu nyingine ninapoenda naweza nikajua kabisa nikifika pale nifanye nini mradi asinirudie tena.
Yeah.
Hata kama akinirudia basi nijue najisolve vipi nisiwe katika hali niliyokuwa nayo mwanzo.
Okay.
Yeah.
Umeandika mwenyewe wimbo wote?
Yeah, nimeandika mwenyewe ngoma zangu, mimi naandika mwenyewe pia.
Una uandishi mzuri sana ise.
Yeah, kwa sababu pia ni mwandishi pia, ukiachana kuimba pia ni mwandishi, naandikia watu ngoma.
Okay. Kuna watu wengine ambao wanajulikana washaandikia?
Kusema kweli sikuwa na connection kubwa sana, ila nakumbuka nilikutana tu na sister mmoja anaitwa Malaika yule. Yeah, Malaika ndo mtu ambaye nilimwandikia ngoma, lakini nilijaribu kumuulizia, bwana sister, vipi unatoa lini, natamani kuisikia.
Haijawahi kutoka.
Yeah, akaniambia usijali nitatoa. Nikamwambia poa, haina noma, ila nimemchorea kazi nzuri tu.
Okay. So sasa hivi pia msanii yote akitaka kumwandikia unaweza ukafanya hiyo.
Yeah, namwandikia.
Okay.
Yeah.
Okay, nice. Unaonaje mapokezi ya wimbo wako? Nimeona una siku 3 lakini siku 5 nafikiri.
Yeah, kitu kama hicho.
Tayari kuna 1K plus views.
Yeah. Yeah, kwa mimi hapa naweza nikasema kwamba ni mazuri kwa sababu ukiangalia sina namba kubwa sana, alafu sio kama ni yes, sina fan base kubwa sana, bado najitafuta.
Hauna fan base kubwa bado.
Kwa namba nilokuwa nayo sio mbaya. Yeah, naendelea kupambania labda kuandika izidi kuwa bora.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi ushafungua account kwenye platform nyingine za social media, hizo platform ambazo tunaweka nyimbo na nini?
Yeah. Yeah, yani mimi ngoma zangu sasa hivi zinapatikana sehemu zote, yani ukiingia Spotify, Apple Music, yani Boomplay, Audiomack, kote huko ngoma zangu zinapatikana.
Okay. Okay.
Yeah, ukimsearch tu Silencer Boy unampata.
Sawa.
Yeah.
Tutataka utuimbie kidogo na kukumbuka kama unaweza kufanya verse moja, si sawa?
Yeah, so mbaya.
Twenzetu.
Okay. Yale maneno ya wahenga yamekuwa kitendawili, zile tega ni kutege, tamu imegeuka shubili. Kila nikicheki kalenda huwa najiuliza maswali, zile bebi na kupenda leo zimefika tamati. Kweli mapenzi hayana ujuzi, hayana ukamanda. Kwake lidhani nimefika, leo kanigeuza goroka. Yamenifanya tena sina mudi wala sina ujanja, kupenda tena sidhani, maana kaninyong'onyesha. Kuna muda ninazuka, nina furaha, ukiniona usoni utasema na raha, ila sungura amekula mbivu zangu, nafunga kitabu cha upendo. Sipingi kweli nishawahi kupenda, ila sijui raha ya tendo. Barabara ya wakubwa siwezi, bora gari niweke kando. Ipite kwanza miaka na miezi, sitaki hata mpango wa kando. Na kukumbuka, picha yako usoni inajirudia, japo bado na kukumbuka, picha yako usoni inajirudia. Yes.
Bwana, noma sana. Mimi napenda melody zako, napenda uandishi, nimekuambia hilo. Una uandishi mmoja mzuri sana mzee.
Yeah. Yeah, asante sana bro.
Keep it up, naamini ni swala tu la muda, watu wakisha kufahamu vizuri utakuwa ni miongoni mwa wasanii noma sana.
Yeah.
Trust me. Una uandishi mmoja, sifa ya kwanza kubwa ambayo imekuwa tunasema inamtengeneza msanii ni uandishi, lakini pia melodies.
Yeah. Yeah.
Sasa vyote hivyo unavyo mzee.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo naiona future yako iko very bright.
Yeah, asante sana.
Au vipi?
Yeah, asante sana.
Kamua endelea kukaza. So ongea na watu mashabiki sasa hivi, platform za social media wanakupataje, kama ni Instagram, Facebook, TikTok ama Twitter pia kama unatumia?
Yeah, bana, mimi Instagram natumia Silencer Boy TZ, lakini ukiingia YouTube pia natumia Silencer Boy TZ, Facebook Silencer Boy, pia Naweza nikasema kwamba katika sehemu zote ambazo za mitandao, Boomplay, Audiomack, Apple Music, natumia jina hilo hilo Silencer Boy. Kasolo tu Instagram ndio natumia Silencer Boy TZ.
Okay.
Yeah.
Sawa, nenda ka support kwa kutazama wimbo wake mpya unaitwa Na Kukumbuka, upo kwenye YouTube channel yake, au sio? So make sure unafanya hivyo, support talent kama hizi mpya, walau tuwe na ongezeko fulani la wasanii wengi wapya na wanafanya vizuri. Ana talent kubwa sana, anaandika vizuri, ana melody kali, umemsikia mwenyewe hapa akikuimbia kidogo. So imagine ukienda kusikiliza ngoma nzima, nadhani utapata kitu, au sio? So bwana, mimi nakutakia kila laheri mzee. Next time nadhani tutakaa hapa ukiwa tunaongea mambo mengine makubwa sana, mafanikio ambayo umeyapata kwenye muziki, au sio?
Shukrani sana. Yeah. Yeah, kabisa.
All the best mwanangu.
I know.
Alright, mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching guys. See you next time.